Mwezi wa Oktoba, wale ambao ni wenye ulemavu, ambao sio hatia katika taifa la Kenya kuwa mlemavu, waliweza kuwasilisha barua na stakabadhi kwa chairman wa IEBC ya kwamba taratibu na mikakati ziwekwe ili waweze kuwa na vifaa vinavyodumu vya kuwawezesha wao kupiga kura. Barua yao haikujibiwa. Kisha tena wakaandika barua ya pili ya kusema kwamba wao ni zaidi ya watu 800 ambao wana ulemavu na ule ulemavu umeweza kulindwa katika katiba ya Kenya kwamba wao ni disabled na ni marginalized. Hayo yote IEBC haingeweza kuyafuatilia. Kutokana na hayo, yale yaliyojiri tarehe 9 mwezi wa 8 wakati kura zikipigwa ni kwamba wale ambao wana ulemavu wa kutoweza kuona, visual impairment, hawangeweza kumwona yule Raila Odinga, yule William Ruto, yule Wajackoyah ama yule Mwaure kwa uso ili waweze kumpigia kura. Pili, wale ambao walikuwa na ulemavu wa kimaumbile hawangeweza kupata nafasi ya kupandisha zile magari zao ambazo zinaitwa wheelchair, kupanda juu ya milima, kupanda juu ya shule. Kumbuka polling centers zilikuwa kwenye mashule na yale mashule hayajatengenezewa zile ramps, zile kinua sakafu ili kuweza kupata nafasi ya wale kuingia pale. Na tatu, kwa sababu hiyo hawangeweza kushiriki katika kura zile kwa njia ambayo katiba inasema. Wale wote ambao wametuwezesha kwenda kotini, vile nilivyosema kwa kizungu, hawangeweza kulipa mamilioni ya fedha ya kuwalipia mawakili ambao watawawakilisha. Vile Raila Odinga wamechukua mawakili 34, William Ruto wamechukua mawakili 54 na wengineo. Sisi walipotukaribia tuliweza kukubali kama ofisi tuwawakilishe kwa pro bono, sababu tulisikia kilio cha ndugu zetu, kilio cha dada zetu ambao hawawezi kulipa. Kisha tukafaili ile petition siku ya Ijumaa, lakini ikakuwa kwamba kuna kizungumkuti kwamba lazima waweze kulipa shilingi 30,000, swala ambalo mpaka sasa tunajiuliza, hata wale hawana chochote, hata wale makabwela wa mwisho lazima walipe. Basi imetubidi sisi wenyewe kama law firm kuwalipia 30,000 na application yao imepiwa stamp, imeanza kuangaliwa. Walikuwa waje hapa leo zaidi ya watu 60. Kumbuka, Inua Mlemavu ni kikundi cha walemavu zaidi ya 800 katika taifa zima. Basi kwa sababu ya harakati na security apparatus, tulipozungumza tukaambiwa hawatakubaliwa leo, watakuja kesho wakati ambapo application yao itakuwa inasikizwa. Kwa hivyo watakuwepa, watakuwa watu 800. Tumewaambia watoke katika taifa zima waje kusikiza na kusikizwa, waweze kupewa uamuzi na mahakama ya juu, kwa sababu bila wao kusikizwa, basi masuala mazito juu ya zile kura zilizopigwa yanaibuka. Kwanza, je, ukiwaondoa hawa watu 800 katika orodha ya wale waliopiga kura, matokeo yatakuwa sawa? Tunasema kwamba kile kitengo cha kuwatenga watu zaidi ya 800 kutoka katika idadi ya waliopiga kura kimeleta tashwishwi na mtafaruku kwa ile principle inasema atakayeshinda lazima apate 50 plus 1. Kumbuka ugomvi tulionao sasa hivi kati ya Raila Odinga na William Ruto ni kura zisizozidi 100,000 na. Je, hawa 800,000, hawa watu 800 ikiwa wangejumuishwa, Mabadiliko, matokeo yangekuwa vile yalivyo. Kwa hivyo tumekuja na kuhamasisha taifa kwamba taifa ambalo halizingatii walemavu, taifa ambalo halichukui hatua za kuwalinda wale ambao hawajiwezi, ni taifa ambalo lina, utasema sio taifa la kujivunia kuwa Mkenya, kwa sababu taifa ambalo linalinda akina mama, mayatima, watoto, walemavu ndilo taifa ambalo litasemekana kwamba linazingatia fundamental human rights. Kwa hivyo kesho tushawaambia watakuwa zaidi ya watu 800 kuja huku kuja kusikiza kesi yao vile itakavyokuwa, na tuna imani kwamba yote tuliyoyaeleza majaji watasikiza. Asante.